Hujambo msikilizaji, karibu kwenye makala maalum. Pasta Kanyari adai kuna njama ya kumpokonya watoto wake. Pasta Victor Kanyari amekashifu watu wanaojaribu kumpokonya watoto wake wawili wakiwemo ni Sky Victor na Dan Victor baada ya kifo cha mwimbaji wa Injili Betty Bayo. Alisisitiza kuwa bado yupo hai na ndiye aliyewajibika kikamilifu kwa ustawi wao, akionyesha hisia za kina na huzuni kutokana na kupoteza mkeo wa zamani. Kanyari alisema ni heshima na wajibu wake kuhakikisha watoto wake wanapata malezi bora na utulivu wa hisia wakati huu mgumu. "Wanataka kuninyang'anya watoto wangu." Akiwa na hisia za kina, Kanyari alikashifu watu wanaodai kupanga malezi ya watoto wake bila kumshirikisha, akisema ni heshima kidogo na ni maumivu makali. "Watu wamejitokeza wakiwaona watoto wangu, mama yao hayupo tena na sasa wanataka kuninyang'anya watoto wangu," alisema kwa hasira. Alisisitiza kuwa bado ni baba aliyepo karibu na anayewajali, akijihusisha kwa kina katika kila kipengele cha maisha ya watoto wake. Lengo lake kuu sasa ni kuhakikisha ustawi wa kihisia wa watoto wake baada ya kupoteza mama yao. "Heshima kwa Tashi, aliishi vizuri na watoto wangu." Kanyari pia alimpongeza mume wa Betty, Hiram Tashi Gitau, akimtambua kama mtu wa kuwajibika aliyewalea watoto wake kwa upendo na uangalifu. "Ninaheshimu Tashi na watu wanapaswa kumheshimu pia. Aliishi vizuri na watoto wangu kuhakikisha wanakuwa na maadili mazuri. Siku moja sikuwahi kumuona au kumsikia aliwaadhibu watoto hata Sky alisema Dani lazima aadhibiwe mara kwa mara kwa sababu anajua mimi ni mpole, alisema Kanyari. Uhusiano wao mzuri aliojengwa juu ya heshima na kuzingatia ustawi wa watoto umesababisha mshangao miongoni wa Wakenya waliokuwa wamemzoea kuwa wawili hawa walikuwa na mpangilio wa usiri na wa malezi ya pamoja.